Leo tumeleta mbegu za majani aina ya Buffalo grass ni kilo 35 kwa ajili ya kuanzisha ekari 5 la shamba darasa, ambalo hilo shamba litatumika kujifunzia kwa wafugaji wa maeneo haya na maeneo jirani kuona jinsi gani malisho yanazalishwa. Lakini si tu kuleta malisho, tumeshiriki kuonyesha jinsi gani yanapandwa. Upandaji wa malisho ni tofauti na mazao mengine. Kwa hivyo nikishirikiana na wataalamu wenzangu tumeonyesha kwa vitendo ni jinsi gani mbegu zinapandwa, jinsi ya kuweka mistari, umbali kutoka mstari mmoja hadi mwingine, jinsi ya kuchanganya mbegu na kuzipanda. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba pindi mvua zitakapoanza kunyesha watazipanda hizi mbegu ambazo tutawaachia hapa na watazitunza ili wafugaji wajifunze jinsi ya kupanda, kutunza na kuhifadhi malisho kwa ajili ya mifugo yao hasa kwa kile kipindi cha. Na ni jambo zuri hapa tumeona tayari wameshaanzisha kikundi cha malisho. Kwa hiyo naamini kikundi hiki kitashiriki hatua kwa hatua katika kazi hii wenyewe, na ninyi mtakuwa walimu wa kufundisha vikundi vingine. Lengo hasa ni kuhakikisha kila mfugaji anakuwa na malisho ya kutosha kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kila mfugaji kwa idadi ya ng'ombe alio nao ahakikishe anaweka akiba ya chakula kulingana na idadi ya ng'ombe alio nao. Tunaambiwa ng'ombe moja kwa siku, hao wa kienyeji, anakula kilo 6 mpaka 7, hao wa kienyeji. Wa kisasa ni zaidi. Sasa hakikisha kilo 6 mara siku 360, ujue ng'ombe huyo unatakiwa uwe na chakula kiasi gani. Hasa kuanzia kile kipindi cha kiangazi, kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, hakikisha unakuwa na ghala la kutosha mifugo yako kupata chakula kwa kipindi chote hiko ambacho hakutakuwa na mvua cha kiangazi. Sasa nitoe wito kwa wataalamu wa mifugo wengine ambako mpango huu utatekelezwa, waanze kuandaa mashamba. Mbegu ziko tayari, tutaanza kuzituma na wengine watatakiwa kuja kuzifuata mbegu ili mvua zitakapoanza tu kulingana na misimu, basi wahakikishe mbegu zinapandwa, zinatunzwa, basi baadaye kuwe na malisho kwa ajili ya mifugo yetu.
Serikali yetu tunaishukuru kwa sababu inatujali wanyama wetu. Najua kupitia utaratibu huu adha ya majani itakuwa imetupungukia. Kwa kweli imetujali, najua inatujali sisi kwa sababu serikali yetu mifugo yetu ni rasilimali yao pia. Itakuwa ni vizuri kwa sababu ng'ombe wetu hatutakuwa na mashaka ya majani. Ng'ombe watakuwa wamenenepa vizuri kupitia majani haya. Kwa ujumla tunashukuru, tunaishukuru serikali yetu na muendelee pia kutujali hata sehemu nyingine pia. Mlivyotupa darasa hili, tutawashirikisha wanakijiji wote, wafugaji wote, namna ya kupanda, jinsi tulivyopata maelekezo, ili siku nyingine tuwe na wafugaji wenye tija ndani ya nchi hii.
Kwa kupitia elimu hii, naomba isiwe mwisho shamba hili, tunaomba lije liwe la mfano, wafugaji wengine waweze kufika, tuepushe kufugaji wa wafugaji kuhamahama. Kwa njia hii imetusaidia sana, itatusaidia kuongeza ubora katika ufugaji wa mazizi yetu. Lakini vile vile kupitia fursa hii tunaahidi itakuwa shamba la mfano, tutafundisha wakulima wengine na wataendelea kujifunza zaidi namna gani ya kuboresha malisho. Tunashukuru wizara, tunashukuru wataalamu. Tunaomba tupate wageni wengine wengi zaidi katika sekta kama hii katika mkoa wa Singida Manyoni, kijiji cha Masigati, ambako wafugaji ni wengi, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni kuhamahama. Kupitia hili tutaacha kuhamahama na tutaendeleza kufuga katika ubora zaidi.
Wafugaji wanapata changamoto kubwa sana kipindi cha kiangazi kwa ajili ya malisho. Ng'ombe wanakonda, wengine wanakufa kwa sababu wanakosa chakula. Lakini pia serikali kwa sababu imetukumbuka, imetuletea malisho. Sasa hivi nitazingatia sana ili shamba darasa ili liwe shamba la mfano kwa eneo la kata yangu. Ni dogo, kiongozi alisema hapo, lakini mimi najua hii ni kubwa, kikubwa zaidi. Ninaomba ushirikiano kwa wafugaji.